Agenda yetu kubwa tuliyoitana hapa ni kuhusu kuwahabarisheni zaidi kwamba tarehe 21 na tarehe 22 ya mwezi huu wa pili 2025 kutakuwa kuna mkutano mkubwa wa kahawa kwa nchi zote za Afrika zinazolima zao hilo. Na mpaka sasa ninayo furaha kuwaambieni kuwa nchi 25 barani Afrika zimekwisha kubali kuhudhuria mkutano huu ambao ni mkutano mkubwa sana hapa kwetu Tanzania. Na mtakumbuka mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ninao wajibu tena wa kuipokea fursa hii kubwa kwa mikono miwili ambayo tunafahamu imeletwa kwetu kwa heshima kubwa ya uongozi mzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi pia kutokana na uongozi pia mzuri wa kiwizara chini ya Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo. Ndugu wanahabari, viongozi wakuu wa nchi na hata wakuu wa serikali wanategemewa pia kuwa sehemu ya mkutano huu mkubwa ambao kwa tarehe 21 itakuwa ni mkutano wa mawaziri wa kilimo kutoka nchi zote nilizokushasema, lakini na tarehe 22 ndio hasa ule mkutano ambao utakuwa ni wa viongozi wakuu wa nchi kwa maana heads of government and heads of states, wale ambao wanaweza kuwa wamethibitisha kufika. Ndugu wanahabari, ni muhimu sana kuzungumzia umuhimu wa mkutano huu na hasa kwetu Dar es Salaam. Jambo la kwanza, zaidi ya wageni 1000 wanatarajiwa kuwepo katika mkutano huu na ambao wengineo wamekwisha fika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Wote hawa watahitaji chakula, watahitaji sehemu za kulala kwa maana hotels, watahitaji vinywaji, watahitaji usafiri, lakini zaidi pia watahitaji na huduma nyinginezo nyingi ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wote kwamba sasa ni muda mwafaka wa kuendelea kutumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameileta katika taifa letu. Mkutano huu unafanyika kwetu kwa mara ya tatu, kwa sababu tayari ni mikutano hii inafanyika mara nyingi, lakini huu mkutano kwa mara hii utakuwa ni mkutano mkubwa wenye heshima kubwa barani Afrika, lakini hasa hasa kwa Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla wake. Ndugu wanahabari, tumezoea pia wakati fulani, na kama kwa experience ya mkutano uliopita tulifunga baadhi ya barabara kutokana na ukubwa na umuhimu mkubwa wa mkutano ule. Naomba niwape taarifa kwamba mkutano huu utakaofanyika tarehe 21 na tarehe 22 hatutafunga barabara, lakini isipokuwa barabara ya kutoka airport kuja mjini ile ya mwendo kasi hataruhusiwa mtu yoyote kupita, bali barabara hizo zitatumiwa na wageni watakaokuwa wakiwasili kuja katika mkutano huu. Naomba nirudie, wale wote waliozoea kutumia barabara mwendo kasi kutoka airport kuja upande wa mjini, kwa maana Posta mpaka hapa JNCC, watu wote waliozoea kutumia barabara hizo hawataruhusiwa kutumia barabara hizo, isipokuwa watakaoruhusiwa ni wageni tutakaowapokea kutoka airport kuja kwenye mkutano wetu huu mkubwa ambao umeratibiwa ndani ya taifa letu. Barabara zingine zote hazitafungwa na hata barabara hiyo ya Nyerere haitafungwa, isipokuwa zile pikipiki, bajaji, malori na chochote kile kupita kwenye barabara ya mwendo kasi ambayo bado haijazinduliwa itakuwa ni marufuku, ili turuhusu wageni kuweza kutumia barabara hizo itakayoratibiwa na wenzetu wa jeshi la polisi hapa mkoani.